Anafungwa huku, alafu anafungwa 10,000 tena hapa na hirizi, anafungwa tena humu, inapigwa hirizi, alafu huku anawekwa kitambaa cheupe na cheusi, alafu huku tena anawekewa kitambaa, ndo anatumwa. Na wakati
Ili hao anaikumbuka ni noti gani au ni kwa ajili gani?
yani sijui sasa vile inakuwaje, sijui. Basi tulipofika pale, yule fundi akaenda, alivyoenda pale akachomoa pesa moja, akaangalia, tukaona nywele zimesimama. Akaja akatuambia, jamani, mzigo ni wenyewe, lakini huu ni wa masharti, na mimi nina familia, usituone tuko huku, tuna familia yetu huko. Sisi tunatoa misaada, tunafanya hivi, lakini tunakuja kutafuta pesa ambazo hazina kafara yoyote. Sasa ikabidi sasa tuseme hapa, huyu mzee hatumuelewi. Mtu mmoja anasema huyu mzee ametutengenezea kwa sababu yeye ni fundi, ametengeneza hizi pesa, atakuwa amezirusha wapi? Nyumbani kwake. Sasa kama amezirusha nyumbani kwake, huyu mzee leo hatumwachii hapa. Hiyo ni saa 6. Tukaongea tukaongea, basi akatukalisha pale, tulikuwa tuko pale nyumbani. Alivyotukalisha akatuambia, sasa kinachotakiwa naombeni mimi nitakaa guest ya Uvinza siku 3. Huyu mzee kwanza aje tumuulize, maana mzee yeye alisema mnipe milioni niwape kifaa hiki mkifanyishe kazi.
Promover TV, a home of testimonies.
Kwa hiyo kilichoonekana mahali pale, kaonekana tukubali yule mzee ambaye alikuwa amefuga huyo ng'ombe ambaye ndo anaitwa msukule, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba msukule kwa lugha za utafutaji ndo inaitwa ng'ombe. Basi yule mzee akasema ngoja nitauliza kwa wazee wenzangu. Wazee kweli kweli wakawa wameenda kwenye vikao, walivyoenda kwenye vikao vyao kaonekana wakubali kubadilisha, kutubadilishia watupe kingine. Lakini siku ya kubadilishana yule mfundi akasema na mimi natamani niwepo. Ndipo wakaogopa sasa, wasema huyu anahitaji nini kwenye vikao vyetu, hahusiki. Wakakataa, wakasema sisi hatuko tayari kukubali mtu aje huku ambaye hahusiki na sisi. Basi baada ya hapo tukawa tumekosa mzigo sasa, tukawa tumekosa tena kuendelea na hizo hatua za kutumia hiyo misukule. Na baada ya hapo tukaingia kwenye, tukarudi nyumbani. Kwa kweli tulirudi nyumbani tulipotoka kule kufanya hiyo kazi, kwa sababu inatakiwa ikifika saa 10, mfano kama pesa mmepata ile saa 6, mnahamishiwa na huo msukule unawapelekea nyumbani, au kama mna nani, unaweza ukachukua gari ukaikodi, na ile gari haitaona zile pesa. Yaani mtu anaweza kaja akakaa kwenye, kama ni kwenye pikipiki, kumbe na mzigo wa pesa, ila wewe hutaziona. Na masharti kwamba zile pesa zingekuwa ni safi, mnabebewa au unabeba mwenyewe kuanzia ile saa 6 mwisho saa 10 na dakika 30, saa 10:30
Sita muda gani? Usiku au? Okay.
usiku. Ikishafika saa 10 tu na dakika 45 tayari au 40 tayari hapo zile pesa huwezi ukazichukua, na mnaweza mkakamatwa sasa maeneo yale. Kwa hiyo pesa zilizobaki sijui nini, naweza mkaziachia hapo mkazitelekeza mkaondoka. Baada ya labda usiku ujao tena mnaenda mnasomba tayari. Kwa sisi tulitoka pale usiku tukiwa tumekosa hizo pesa, tukaenda nyumbani. Tulivyoenda nyumbani, yani siku hiyo siku yani nilikuwa nikilala tu nikipata usingizi kama tukio lile la kule niko naliona.
Hata wakati mwingine nikitembea njiani, ilinichukua kama wiki nikitembea njiani, tukio la kule tulivyofanya, yani kama vile yani natembea njiani kweli, niko natembea naona ninapokwenda, lakini tayari roho inakuwa iko kule, inakumbuka zile pesa na inaiona ile tukio. Na wakati mwingine watu nimekuwa nikiwapita mpaka nasema mbona ulituangalia? Kumbe mimi niko mbali kweli, labda niliwaangalia, lakini sikuwa na ile nani ya kusema niwasalimie. Watu wanakaa na laumu labda siwasalimii, lakini mawazo ilinichukua karibuni wiki kuwaza lile tukio, kuona zile pesa zilikuwa nyingi sana. Na baada ya hapo tukahama sasa kwenye mtandao huo wa pesa za visoke hivyo na kuingia kwenye mtandao mwingine ambao ulinifanya mimi tena kule niondoke. Tulienda sehemu moja inaitwa Ushetu. Ushetu iko Kahama. Iko Kahama mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo tulivyoenda Ushetu pale kuna sehemu moja inaitwa Mbika. Ukienda pembeni hivi kuna eneo moja inaitwa Itumbo. Itumbo mahali pale kuna sehemu wanasema kuna maficho ya Wajerumani, walificha wazungu mali, marupia, pasi za Kijerumani, dhahabu, yani vitu vingi walificha pale. Kweli tulienda, tufika pale mara ya kwanza wakati tunaingia mule kukagua. Tuliingia, wakati tunaingia mule chini, yani ni korongo. Chini tulikutana na mzungu, hakutusalimia chochote, wa kike. Amebeba mtoto wa kizungu mbele na mtoto wa Kiafrika nyuma. Alikuwa amebeba watoto wawili.
Ilikuwa na maana gani ama mkupata maana ya huyo mtu mkufanya
Hatukupata maana, lakini fundi tuliokuwa tumeenda naye, huyo mganga wa kienyeji, alisema ina maana kwamba zile ni roho zinazolinda ile mali pale. Kwa hiyo tulipoingia, tulipoachana naye tayari mle mwanga ukajilipua, yani pakaonekana kuna mwanga, maana palikuwa na giza kweli. Ila tayari mwanga, yani baada ya kukutana naye ni kama alifanyika kama nuru ya mule. Basi tukaingia tukaangalia vizuri, kweli yale masanduku tuliyaona. Mule kuna masanduku, masanduku yalikuwa masanduku kama matatu, lakini yamefungwa na minyororo. Alafu kwa hapa pembeni kulikuwa na kitu kama mtungi wa gesi ule, ile gesi ile ya kuchomelea, kimepanda juu. Kwa huku juu yake kama kulikuwa na kitu kama kokwa vile la nazi, yani cheupe,
kifuu
kimefungwa pale. Lakini kwa pembeni kulikuwa na mto. Sasa mzee tuliokuwa tumeenda naye akatamani, kwa sababu kama hapa kulikuwa na kisahani, ukikanyaga tu, yani kama kinaelekea kukudumbukiza mle kwenye ule mto. Sasa tukawaza hali ni maji gani hayapigi kelele yanatembea. Mzee akachukua, tulienda na kimaji poa, kichupa kikakatwa hivi ili achote yale maji. Lakini baadaye kile kichupa kilifamba chote kikanyauka. Akasema ile itakuwa ni tindikali, kwa hiyo mtu akiingia mule anaisha. Tulivyoendelea kuangalia kwenye ile korongo kwa juu, tukaona kama kuna bunduki. Kila tunavyosogea na yenyewe inasogea, yani kama imeswichiwa na mtambo.
kama inawasogelea.
Yaani inasogea kutuelekeza kama inataka, kama kuna mtu kama anatulenga. Sasa tukasema huu ni mpakoje? Ghafla mzee tuliokuwa naye mwingine akaanza kupigwa makofi mule. Makofi, makofi, analia, makofi, analia.
Alifanya nini?
Hatukujua amefanya nini, lakini tulivyopeleleza sana, yule fundi ambaye ni mganga wa kienyeji akasema huyu huenda kuna maasi aliyoyafanya, ndio maana imekuwa vile. Kesho yake ilikuwa Jumanne, tukaambiwa hairuhusiwi kuingia. Kwa hiyo tukae tujitunze, hakuna kulala na mwanamke, wala hakuna kula nyama, wala hakuna kula vitu vyovyote vyenye damu kama dagaa, samaki, hakuna kula. Kwa tukajitunza. Mimi nimekaa pale Mbika, kwa kweli kuna nyama wanapika, wanachinja sana Wasukuma pale. Nikajikuta nimekula nyama. Siku ya siku basi tukawa tumeondoka Jumatano kwenda kule. Tukavuka, kuna kibwa, kuna kimto kikubwa mnavushwa na mitumbwi. Kwenye nani yangu, kwenye kuna kakipande fulani niliomba wanichukue, tukiwa tunaingia mule kwenye korongo.
Nitakuonyesha baadaye. Kwa hiyo tulipopanda yale mapantoni, yani hata wakati tunaenda namna tulivyopanda nani ile mitumbwi, sio mapantoni, ni mitumbwi. Tunaingia kule kwenye pikipiki zinaingizwa vile vipande vyote ninavyo, nitakuonyesha. Lakini wale waliokuwa wanatusoza wanatupeleka kule walituuliza, hivi kweli nyie si ndio mnaenda kwenye lile korongo, mtatoka wote mmeenea? Kwa sababu juzi juzi kuna watu walienda pale, alipotea mmoja, lakini kuna mwanafunzi pale alipotea. Na hilo eneo tunalolisema linafahamika kabisa, yani linafahamika, yani serikali pia inaifahamu pale. Washaenda wakafanya majaribio pale, wakapiga mabaruti, lakini yakashindikana. Basi sisi tukaenda, tulipofika tena pale ile awamu ikaambiwa sasa wewe humu usiingie. Ukiingia kwa sababu umesha kula nyama, humu unafia, humu humu unaisha. Sio makofi kama yale aliyopigwa yule. Kweli nikatetemeka, nikaogopa. Siku hiyo tukaonyeshwa milango miwili ya kuingilia. Kuna huo unaenda kwenye jiwe pale, jiwe linapanda juu unaingia, lakini kuna mlango juu, kuna mti wa mkuyu uliota juu ya jiwe. Kwa hiyo ni ili upande juu upitie juu ya mti. Ukishapitia juu ya mti tayari unateremka. Sasa kuna mzizi upo unakuteremsha moja kwa moja kuingia mle. Basi lile korongo nikalipiga picha, nikawa naliangalia na picha. Ukilisogelea sana ile picha simu inazima. Lakini ukiwa mbali kidogo nafuu simu inaweza ikavuta isizime
Ukiwa unachukua picha ama
picha. Ukiwa unachukua picha hapa na hapa, simu hata kama ina moto aje inazima. Lakini ukiwa mbali kuna kanafuu, ndio maana picha utakazoziona zitakuwa na uhafifu hafifu kwa sababu nilichukulia mbali sana. Naona, kwa hiyo mazingira yakawa hivyo. Lakini sasa mule kilichotokea, yule mzee, yule mganga ambaye tulienda naye wa kienyeji, tulimuuliza tukamwambia, mzigo humu waganga wengi walishashindwa kuutoa, inatakiwa tupate fimbo ya Kijerumani. Ile fimbo unapiga tu na kuipa masharti kwamba nahitaji mzigo tukute sehemu fulani, sisi ni kwenda kuupoza. Yule mzee alituambia, anatoka Mwanza, alituambia fimbo ninayo. Lakini tulipofika pale, badala ya kuleta fimbo ya Kijerumani alileta fimbo ya mti wa mpingu. Sasa ule mti wa mpingu baada ya kuweka pale kuanza kuamrisha ule mzee alianza kupigwa, yani pale palitokea vurugu, watu tukakimbizana pale, anayetukimbiza hata hatumuoni.
wewe uliingiaje? Maana walikuzuia kuingia.
Mimi sikuingia, lakini wakati wamemaliza wote kuingia, tumebaki na huyo mzee aliyepigwa makofi. Nilienda pale sasa ili na mimi niingie. Kwenye clip ile utaona kabisa niko kwenye ule mlango. Najivuta ili niingie, japo ulishuka. Kwa hiyo nilikuwa nawaona kwa mbali, na huku nilikuwa nimeachiwa mishumaa kwamba kama ikionekana yule mzee, tuliachiwa mishumaa kwamba huyu mzee kama kiingia, kama pale patakuwa labda ule mwanga umejizima, ile mishumaa unawasha, unawasha, yani unakuwa unasogea mbele unawasha ili ibaki kama ramani ya mle kwenye korongo. Kwa hiyo mimi pale nilichungulia tu kidogo, yule mzee akaniambia yani humu naenda kuisha. Na huku nyuma kuna mtu nilimpa nani, rafiki yangu anatoka Makere, tulienda naye. Nimpa kamera, akaniambia bana, mimi hao wananikataza nisiingie. Yeye alikataa kabisa, asema mimi najijua nina dhambi nyingi. Naona kwa sababu pale wanasema hata kama ulitoa mawazo ya kutoa mimba, wazo tu, ukiingia mle hutoki. Na yule akasema bana, mimi siziamini njia zangu, kwenye ujana huenda nilishatoa hilo hata hayo mawazo, labda kwa mke wangu pia huenda nilishatoa haya mawazo. Kwa hiyo mimi humu yani naogopa haya mambo. Kwa hiyo ndio aliyobaki na simu yangu akawa anachukua picha bila wao kujua kwamba kuna picha inachukuliwa, ila akiwa yuko mbali sana. Kwa hiyo mimi nilienda pale nataka kuingia, kweli nawaona wako mbali, lakini yule mzee ananiambia wewe bana rudi, Ila pia hata mimi nikawa na ile ule woga kulingana na namna nilivyoona mzee anapigwa makofi siku hiyo. Kwa hiyo baadaye, baada ya kunitishatisha bana kuta nani, nilitoka mpaka nikajigonga huku kwenye kichogo. Ukiangalia kwenye nani unaona kabisa niko nafanya hivi. Na pale tulikuwa na uchu wa pesa na mali, kwa sababu mali tuliona hayo manani ya maboksi, hizo sanduku ambazo zimefungwa na minyororo, tukajua kweli mali ipo. Kwa hiyo ule uchu na ile hamu ya kupata mali tulikuwa nao, lakini aliyetuzingua alikuwa ndo huyo mzee ambaye alikuja na fimbo ya nani mpingu. Na baadaye pale tulipoteana kabisa kabisa. Sasa wakati tumepoteana, huyo anakimbia huku huku, yani kaonekana pale. Hata sasa hivi yule mganga hatukujua, je alitoka mule au mpaka sasa hivi yuko mule. Maana baadaye nilikuwa na kisimu kidogo. Baadaye tulianza kutafutana na yule aliyekuwa na simu yangu, akasema mimi nikimbia huku. Sasa mfukoni hatuna pesa, tuko polini, tunafanyaje? Ndo nikampigia mchungaji aliyeniunganisha na hao watu, nikamwambia yaliyotokea. Mchungaji akasema sasa mimi hapa sina hela, kazima na simu. Kampigia mkubwa wangu yuko Igunga, naitwa Msamaria, yuko pale Igunga, ana magesti pale kama matatu pale. Nikamwambia bana, mimi niko huku, niko vibaya, yani sielewi niko poli gani, lakini kijiji nakielewa nilipo. Ndo kwa mawasiliano akanishauri tafuta mchungaji au sehemu yote kwa balozi, kwa mwenyekiti ukalale, alafu mimi nakutumia usafiri. Nikamwambia yani hapa niko vibaya. Bahati nzuri kama neema akanitumia 30,000 kwenye simu. Sasa hapa nafanyaje kwenye kile kijiji ili nitoe? Kwenda vile vijiji hamna M-Pesa. Inabidi nitafute kijana, naambie bana, mimi niko tayari kukulipa hela, unipeleke sehemu ambapo ni center, mimi sielewi hapa niko wapi, yani sijielewi niko wapi. Sasa kwa sababu anajua njia, akanipeleka, nikajikuta tena nimeenda pale pale Mbika. Basi nikatoa pesa nikamlipa, na mimi nikapata chakula, ndo nikapanda gari nikarudi tena Shinyanga. Nilirudi Shinyanga nikapitiliza moja kwa moja hadi Igunga kwa brother, nikamweleza aliyonisibu na nini. Akasema hapa inabidi ukae. Nikakaa kama wiki, kama ilikuwa kama siku 4. Nilikaa kama siku 4 nikarudi sasa Kasulu. Nilivyorudi Kasulu akutana na mchungaji, nikamwambia mbona umeamua kunifanya hivi? Yaani mimi nilikuwa kama nimetolewa kafara na wewe. Kule ningeishije? Na nini? Nikamwambia sasa hapa kwanza hii imani nataka kuhama. Nataka kuhama kabisa hii imani ili kunusuru maisha yangu. Na nikiwa kule kwenye korongo wakati inatokea hizi purukushani, nilisikia sauti. Yaani nilisikia sauti Alobogasti, rudi ukanitumikie. Na Mungu akasema, kumbuka wakati nimekuita nilikupa kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 19. Na ile maneno yani kama nayakumbuka kwamba tazama nimekufanya kuwa mji wenye boma na nguzo za chuma juu ya watu wote. Naona? Lakini kule kuna mstari anasema watashindana nawe lakini hawatakushinda. Kwa kuwa mimi niko upande wao. Yaani ni mimi nilimuona Mungu kama amesimama upande wangu. Yaani pale kama nikuchukuliwa nilikuwa nimeingia mazima mazima. Sasa mchungaji baada ya kusikia kwamba natoka kwenye kanisa, kwenye imani ile, alianza kuinua vita. Kuna mwanamke mmoja alimseti, akamehamia, alitotoka kijiji cha Nyasha akahamia pale, akafika na panga. Ghafla yumo kanisani, na mimi mle kanisani ni mzee wa kanisa, ni katibu wa kanisa, ni mwenyekiti wa injili na mawasiliano, lakini pia ni shemasi. Kwa hiyo muda huo tunayoyafanya haya, mke wangu hakutaka kabisa. Na alijua simu zote zilizokuwa zinapigwa, alijua, na hakunifuata kwenye hilo kanisa.
Lakini alikuwa anajua.
Kwa hiyo mke wangu akawa anasali huko, anasali huko. Mke wangu yeye akawa anaenda kwenye maombi, na mpaka ikafika sehemu yule mchungaji akaniambia, huyu mwanamke hakuheshimu, sio mnyenyekevu.
Kumbe mchungaji hajui kama tuna vita mle ndani ya hizi biashara za giza. Mke wangu anatuambia kama kweli mimi tunamtumikia Mungu, tumepata nyumba, tumejenga, tumepata kiwanja, tumejenga, na hatukuvipata kwa njia hii ya giza, huu mtandao mnaofanya, kama kweli tunamtumikia Mungu wa haki, sihitaji hata pesa, hata shilingi 100 itakayoingia humo. Na kama mkifanikiwa, mimi niko hapa, niko kwenye maombi. Kasema basi tupinge, tukapinga. Kaambia wewe mama, sisi tutapata pesa na tukipata pesa nitatubu tu, wala haina shida. Yaani sasa pale ikawa ni vurugu, ni vurugu, ndoa ikaingia ni vurugu ya hatari. Kwa sababu yani safari zilikuwa za hapa na hapa. Leo niko mkoa huu, leo niko mkoa huu, niko huku. Na hata akitaka hela ya matumizi wale wananipa hela. Nikimtumia anambia hela sitaki kabisa kugusa hela yoyote. Ya mama akaamua kuwa anafanya vibarua, angalau analisha familia huku akiwa ananiombea. Sasa siku ya siku tukawa tumegombana na mchungaji, na pale ndipo alipofurahi akashukuru, akasema naenda kutoa fungu la nani shukrani kanisani, kwa sababu aliniambia niliomba muda mrefu, machozi yangu nilikuwa wakati mwingine nachukua jiwe naliita jina lako mume wangu Arbogast, au nachukua jina naita jina la mchungaji wako na wagonganisha. Kwa hiyo Mungu amenisaidia kwa sababu sikupenda tangu huyu mchungaji ameingia Kasulu mkaambatana naye, yani huduma imelala, bado maisha yameyumba kwa sababu ya hizo biashara, yani tuliingia kwenye laana. Kwa hiyo alifurahi kusikia kuna mgongano, na mgongano wenyewe tuseme kama ni Mungu au labda ni yeye alipitia kwa huyo mwanamke ambaye alimkodi mchungaji akamleta mle kanisani. Sasa mle kanisani mke wangu haingii. Kwa hiyo nikaonekana kama kijana tu nisiyokuwa na mke. Lakini pia mimi nikawa napenda, naona wengine wako na waume na wake zao. Yaani mimi hata ikitokea nani sadaka au mchango na changa, mtu anasimama asema mimi na mke wangu tunatoa kadha. Mimi nikiangalia sina mke humu. Alafu nikiingia nyumbani, yani natokea ile hali ya kumchukia mke wangu. Kwa nini sio mnyenyekevu? Kwa nini anisikii? Kwa nini hataki kuambatana na mimi? Nikamwambia sikiliza, wewe tulifunga, yani kwenye mapatano tulifunga mapatano kwamba mimi chochote nachokihitaji inabidi unielewe kama mume wako. Akasema siwezi nikamtenda dhambi Mungu kisa biashara hizi za kijinga, tena biashara hizi za giza. Na nikamwambia kwa hiyo hata wageni wanapokuja, anambia tena huyo mchungaji wako siku akija hapa nitamuuliza. Kwa hiyo siku alipokuja akawa amekuja pale nyumbani mchungaji, akawa amemuuliza, nataka mchungaji uniambie hizi biashara mnazofanya zimeandikwa kwenye Biblia ukurasa gani? Unaona, mke wangu akamuuliza.
Mke wako akamuuliza mchungaji.
Sasa mke wangu naona mbona huyu ananikosea adabu? Mke wangu anamuuliza hivi mbele yangu na mchungaji, na sio mchungaji tu, ana cheo kikubwa, ni askofu mkubwa. Anamuuliza maswali haya mbele yangu. Ikaonekana tena lile mchungaji akamwambia, mke wako hana unyenyekevu, hebu oa mwanamke mwingine tukufungishe ndoa haraka haraka, wala haina shida. Nikamwambia hamna. Nikawaza sasa watoto nilionao tayari wawe na mama mdogo mwingine. Basi yule binti, yule mwanamke ambaye alikuwa amehamia mle kanisani akaanza kuomba namba yangu, mtumishi, naomba namba yako, nimefurahi na uimbaji wako na nini, na mimi napenda niwe mwana na mimi nijue kuimba, nifanyeje? Basi mimi nikampa kiroho safi, najua kwamba huyu ni mtumishi mwenzangu, ni mshirika katika kanisa. Basi siku moja akanipigia simu akaniambia, nina shida, naomba uje nyumbani. Nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani, niko pale nje, akaniambia hebu ingia ndani. Nikaingia ndani. Lakini mimi nikawa nawaza huyu mwanamke ana mtego gani? Akaniambia mimi bana hapa naumwa, ila nina shida na shilingi 30,000. Nikamwambia bana, hiyo 30,000 ngoja tuangalie Kesho mimi nitakupatia hiyo hela. Kesho yake akanapiga simu sipokei. Anapiga simu sipokei, anaandika message kama za mapenzi vile, yani anahitaji mapenzi. Sasa kwa udhaifu wa wanaume, siku moja akanipigia simu, kumbe sijui kama ananirekodi. Akaanza kusema, unajua mimi nakupenda. Hata mimi nakupenda, kwa sababu maandiko yanasema tupendane. Sasa kumbe akaingia ndani kabisa, ambia mimi nilitamani ukija hapa usiogope kulala ndani na nini. Anaongea alafu maneno mengine mimi najikuta naongea sana tayari, kumbe yeye yuko na rekodi, kampelekea mchungaji. Mchungaji alipompelekea tayari, mchungaji akasema hapa nimepata kitu sasa cha kufunika haya, kwa sababu huyu akitoka kanisani tu ataongea mambo yote yanayonihusu mimi na kanisa litakufa. Ndio sasa yule mchungaji akakosa hekima, akaanza kuita wachungaji wa Kasulu pale pote, kila ambapo nilikuwa naenda kufanya huduma, naambia Robogasti ameasi, hebu sikia ile rekodi, namsikilizisha. Sasa bahati nzuri wachungaji wengine wanahitaji wasikie upande wa kwanza na waje wasikie upande wa pili. Mimi nikamwambia mwenyekiti mmoja wa wachungaji hapa Kasulu, nikamwambia naomba nikutanishe na mchungaji. Yaani wachungaji wawepo na hao wachungaji wakiwepo, kwa sababu pia kwenye ule umoja mimi nilikuwa kama pia nina uongozi wa kusimamia mikutano ndani ya umoja wa hao wachungaji. Basi mimi nahitaji nipatane naye, kama kuna dhambi niliifanya basi mimi nimwombe msamaha, kuliko kila kona ananichafua. Kapigia mpaka na wachungaji tunaoelewana wa Mbeya ambao nimekuwa nikienda kufanya huduma, lakini kapigia wachungaji. Kuna mchungaji mmoja wa Dodoma, sitamtaja jina, ni mtumishi wa Mungu tu mzuri, wala hana makando kando yoyote, ila tulikuwa tunaelewana sana kwa huduma. Kuna mchungaji mwingine wa Morogoro, sehemu moja inaitwa Ruaha, kampigia simu, yani kapiga simu kwa wachungaji wale ambao walikuwa ni tegemeo kwa huduma yangu, ili tu kama yani zitasikika, maana wengine pia wanamuelewa na walikuwa wanamheshimu, ionekane hata nitakaposema juu ya haya labda mtu ananiuliza mbona umetoka nini, nikajikuta naongea mchungaji huyu ni 1 2 3, onekane yani pointi zangu
Kuonekana kwamba wewe umejitengenezea hayo mazingira.
nimejitengenezea. Basi nikamwambia yule dada, nikamwambia ulichokifanya namshukuru Mungu, sikulaumu kunirekodi kufanya ni kupeleka kwa mchungaji, umetimiza kusudi lako, lakini najua ni mpango wa Mungu kuniondoa sehemu mbaya kunipeleka sehemu nzuri. Kwa hiyo hata sasa hivi mimi wewe sikuhesabu kama adui, ni ndugu, kwa sababu umenitoa sehemu, Mungu amekutumia wewe kunitoa kwa huyu mchungaji. Mpaka sasa hivi yule dada alinipigia simu akaniomba msamaha, akasema yani kwa kweli niliyoyafanya ni utoto na sijui ni ilikuwa ni nini. Nikamwambia sio msukumo wako, ni Roho wa Bwana alikutumia wewe ili kuniondoa kwenye hayo, kwa sababu huko tulipokuwa tunakwenda mimi tungefikia hatua mimi nikawa mtu mbaya kuliko kawaida. Basi tumeendelea, alivyokataa kuja huyo mchungaji kwenye kikao cha wachungaji, mimi nikawaomba, nikawaelezea yote niliyofanya, nikaomba wanisalishe sala ya toba. Wakanisalisha sala ya toba baada ya kuyasikia, na akasema kwenye huu mmoja tuweze tukaendelea na mchungaji wa hivyo ataichafua kazi ya Mungu. Kwa hiyo wachungaji hao wa Kasulu wanajua kabisa, wanaposikiliza huu ushuhuda wanajua kabisa kwamba wanachokiongea ni kitu gani. Lakini pia wale ambao tumekuwa nao kwenye biashara hizi, mimi niwaombe tu, niwashauri kwamba Biblia inasema kwamba tutafuteni kwanza kwa bidii kuwa na utakatifu. Haya mengine haya Mungu atazidisha, kwa sababu mali, pesa, dhahabu na kila kitu vyote ni mali ya Bwana. Tuingie kwenye mstari tu wa kumtumikia Mungu, tuachane na mambo haya ambayo kwa kweli sio mazuri, kwa sababu kwanza hizo pesa Tulizokuwa tunatafuta bado kwanza unaenda roho iko mkononi. Lakini pia serikali ikikugundua na ikagundua kabisa na ikafuatilia ikakunasa, tayari ndo ule utakatishaji wa fedha, kwa sababu tayari unatuma kitu kwenda kuiba pesa, kama ni wapi, zile pesa hazipiti benki na hazikai benki. Kwa hiyo tayari unajikuta kama yani ni mwizi kama mwizi mwingine. Kwa hiyo ninachoomba tu ni washauri kwamba haya mambo sio mazuri. Tufanye kazi kwa bidii, kwa mikono yetu, tumtangulize Mungu. Mungu yeye ameahidi, kama nilivyokwisha kusema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Ukikisoma kwenye Biblia, yani hata kama ni Muislamu hujaokoka, hebu tafuta Biblia, soma hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Kuna baraka nyingi. Na baadaye hapo hapo hebu mng'ang'anie Bwana kwamba hili andiko limefutika, mbona liko hapa na limewekwa hapa kabla mimi sijazaliwa. Yani yameandikwa haya kabla mama yangu hajazaliwa, kabla hata bibi yangu mzaa mama, bibi yangu mzaa bibi hajazaliwa, yako hapa, nimeyakuta hapa. Je, limeandikwa na kwa nini Mungu hunifanikishi? Naona sasa hivi nimeamua kumng'ang'ania Bwana, naamua kutulia kwa Bwana. Vitisho baada ya kutoka hapo na baada ya kuacha hizi vitisho vimekuwa vingi. Kwanza mwaka jana 2022 nilitumia message na ile laini nikaitoa kabisa, nikaiharibu laini ya namba ilikuwa inaishia 31 ambayo pia ilikuwepo mtandaoni. Nikaiharibu kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatengenezewa mtego kwamba kama wewe umeokoka kweli, umeacha huku na unaendelea kutusema, kutuchafua na nini, hutamaliza huu mwaka. Kama ukimaliza umeokoka kweli kweli. Na nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu alikuja kuhubiri, akaniomba niwepo kwenye mkutano, nikashuhudia. Sasa wakati nimeshuhudia, ule mkutano ulikuwa na watu wengi, ujumbe ukaenda na watu wameshajua kwamba tulikuwa na biashara hizi na mchungaji yupi. Zilipomfikia, yani ilikuwa ni shida, simu hazikatiki, simu mpya mpya, mara nipigiwa simu, tunakuhitaji sehemu fulani, mimi ni fulani. Mwingine anapiga simu anasema nimekosea namba, lakini kama nimeshajua mtandao ulivyo. Mtu mmoja tu akawa amenijia akaniambia, kwa kukushauri sasa, hebu sitisha kushuhudia kwenye makanisa wapi. Kwa sababu gani? Sio wote wanaokupenda, utapotezwa, kwa sababu hizi siri ni nzito na watu nao wataja ni watu wazito, wanao uwezo hata wa kukuua. Basi nikaamua kuanza kutunga nyimbo. Nina wimbo unaitwa Dunia Umeingia Makanisani, lakini nikaimba wimbo unaitwa Tulia kwa Yesu, Tulia kwa Bwana kuna uzima. Huo wimbo unawafosi kabisa wachungaji juu ya biashara za kuuza misukule, kusafisha rupia, biashara za kuuza chumvi madhabahuni na vitu vingine vingi tu ambavyo mimi nimeviona ambavyo kwa kweli ni chukizo kwa Bwana, kwa sababu kanisa limejisahau na wachungaji wenyewe ambao pia ni vielelezo wamejisahau, mitume, manabii wamejisahau. Sina maana kwamba uchungaji sio huduma nzuri ya Bwana, wala utume sio huduma nzuri ya Bwana, au unabii haupo. Kama nabii ni jicho la Mungu kabisa, lakini nje na jicho la Mungu la unabii, manabii wameenda mbali, wametanguliza hisia zao, wametanguliza akili zao bila kumtanguliza Roho Mtakatifu. Mfano kama huko nilipokuambia kwamba kuna mafuta ya giza, ajikuta nabii anachukua mafuta ya giza au bongo wa fisi, yeye anapoutengeneza tayari akikuangalia anajua kila kitu. Ni kwa sio miujiza kutoka mbinguni, ni miujiza ambayo ametengenezwa kupitia nguvu za giza, ambazo ana uwezo zile nguvu za giza zikatabiri mambo yaliyoko kwako, na wakati mwingine ya ukweli au ya uongo, kwa sababu shetani naye hafichwi kitu, anajua. Shetani anajua kabisa. Ndio maana unaona wakati mwingine shetani Tunaweza tukasema anafanya hata kikao na Mungu, kwa sababu ukisoma kitabu cha Ayubu unaona kabisa Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi? Na shetani anajibu, nimetoka huku na huku kuzunguka dunia. Lakini Mungu ana mtu mmoja anaitwa Ayubu, anamjua kwamba anajivunia yeye, anamuuliza, umemuona mtu wangu Ayubu? Kwa sababu Ayubu shetani amemjaribu hivi na hivi na hivi, lakini hakutetereka. Kwa hiyo tutulie kwa Mungu. Tunapotulia kwa Mungu, Mungu naye atajivunia sisi. Mungu atajivunia sisi. Hizo pesa nini zitapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo niombe wote ambao wanafanya hivi, hebu waacha mgeukie Bwana. Na ni vizuri tu utafute kanisa ambalo unaliamini, uende usalishwe sala ya toba. Na nini maana ya kutubu dhambi? Kutubu dhambi ni kuziacha kabisa na kuzisema hadharani. Na usione haya kusema hadharani kwamba nilikuwa hivi, sasa nimebadilika. Watu wale ambao hawataamini, ili itafika sehemu waamini, kama kwa Paulo kabla anaitwa Sauli, alikuwa muuaji, alifanya nini? Na nikushauri tu kitu kimoja kwamba kwenye Biblia, tafuta historia ya Biblia, wote tunaowasikiliza, tunaowasoma kwenye Biblia, ukifata maisha yao huko nyuma walikuwa wabaya sana, lakini walianza katika ubaya wakamaliza katika uzuri. Kwa hiyo sio vizuri wewe uanze kwenye uzuri halafu malizie kwenye ubaya. Kwa hiyo nikushauri tu kwamba unayo nafasi, unaweza ukamgeukia Bwana. Unapomgeukia Bwana na Bwana akafanya kituo chake kwako na kukujazi, kukupa zile haki zako unazohitaji zote ukazipata. Kwa hiyo ni hivyo.
Amen. Asante mtazamaji na msikilizaji, umesikia mambo mazito ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kuyapitia na ushauri aliyokupatia, kwa maana ya kwamba katika mambo yote tusianze katika wema. Wewe ni mtendakazi mzuri, mwimbaji mzuri, mwinjilisti mzuri, nabii mzuri, mtume mzuri, askofu mzuri, alafu mwisho wa siku unaishia kwenye mambo mabaya, kama ambavyo mtumishi wa Mungu asingeshtuka ama asinge kwa maombi ya mke wake, jitihada za kuomba, pengine mke pia angekuwa na tamaa. Na hii pia ina funzo kubwa kwamba je, unayeambatana naye ni nani? Amesimama kwenye msingi wa neema ya Kristo, amesimama kwa habari ya utauwa wa Kristo, amesimama kwa habari ya utoshelevu wa kimbingu ambao huo ndio ambao umemwokoa yeye au umemsaidia kutoka kule, na Mungu ameweza kumpigania na kuweza kufika hapa alipo. Na leo hii ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama nilivyokuambia, na nilikwambia ameimba nyimbo nyingi. Baadaye hapa atatuambia ni nyimbo zinapatikana wapi, na kama kuna support yako yoyote ambayo unahitaji kumsupport, ni muhimu sana na ni kubwa mno kuweza kumsupport kwa kuingia YouTube, kusubscribe channel yake ambayo inafahamika, baadaye atatuambia jina lake la YouTube hilo analotumia, lakini pia kwa ajili ya kuweza kumwalika kuweza kufika kuimba kwenye makongamano, mikutano, amesema yuko tayari. Kwa hiyo haya yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini si haba pia kama utaweza kumsupport kwa sadaka yako ili aweze kutoa video, aweze kurekodi nyimbo nyingine, na itakuwa ni baraka na utukufu kwa Mungu, kwa sababu ni mwinjilisti, aweze kwenda maeneo na maeneo kuweza kufanya huduma ya Bwana. Mtumishi, wakati tunamalizia, umetoa ushauri na kila kitu, nyimbo zako zinapatikana wapi?
Ndio. Nyimbo zangu zinapatikana YouTube na kwa jina la Alobogasti, lakini nimtajie tu spelling, wengi huwa wanakosea. Ukiandika Arobogasti huwezi ukanipata, ila ukiandika A L B O G A S T, hapo ndo inasomeka kama Alobogasti.
Albogasti.
Hapo sasa utanipata.
Okay.
Na pia kwa maelezo zaidi, ili labda nimsaidie msikilizaji wangu huyu, labda unaweza ukanipata kwa namba zifuatazo: 06 20 66 48 78. Hiyo inapatikana Facebook, WhatsApp, Pia inapatikana tu, hata ukipiga mimi napokea. Lakini pia ni kwa jina hilo hilo la Alobogasti, utaandika Alobogasti ili uendelee kunipata huko YouTube, huko Facebook.
Sawa. Sawa. Umezungumzia hapa na kushauri watu wengi. Mimi nakupa nafasi ya mwisho ya kuzungumza na watu ambao pengine wanaziona hali zao za maisha kwa uchache tu. Hali zao za maisha zinawafanya kumwacha Kristo na kwenda kutafuta fedha kama ambavyo wewe ulienda kutafuta fedha na kumwamini mchungaji kwamba ukipata pesa utatubu. Yani wale watu wanaochukulia mambo hizi, kwa Mungu kuna neema, kwa sababu Biblia inatuambia, je, kama neema ipo tuendelee kutenda maovu, tuendelee kutenda dhambi? Hawa unawaambiaje? Kwa uchache tu, wakati tukimaliza utafunga kwa maombi na tumbariki kila mtu.
Mimi nadhani tu ni washauri, usije ukamwacha Mungu kwa sababu ya majaribu, wala ukamwacha Mungu kwa sababu ya tamaa. Shetani huwa analeta tamaa machoni na vitu vingi macho. Kuna waimbaji waliimba kwamba akili inapokea vitu vingi inapeleka kwenye macho yanatazama vitu vingi na yanapeleka kwenye akili, na mwisho wa siku moyo. Mimi ninachoomba tu kwamba watu tulinde mioyo, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali kwamba linda sana moyo wako, maana ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Kwa hiyo moyo ukishindwa kuulinda, ndo kama hayo unajikuta mtu kuangukia kwenye dhambi ya tamaa ya pesa. Ukishindwa kulinda moyo, ukashinda kulinda moyo, tayari uchawi utakuwa wa kwako. Ukishindwa kulinda moyo, uzinzi, ukahaba na mambo mengine yatakuwa ya kwako. Kwa hiyo tutulie kwa Bwana. Mimi nawashauri tutulie kwa Bwana kama wimbo wangu unavyosema.
Amen.
Amina.
Amen. Tunakupata vipi? Kuna mmoja anataka, amebarikiwa, anatamani kupata ushauri kutoka kwako. Pengine ameingia, ameshindwa namna ya kutoka, lakini anahitaji maombi, anahitaji kujua siri, anahitaji kujua biashara na namna gani. Pengine wewe pia ni mtu pekee ambaye unaijua siri hii ya wizi wa hizi fedha. Huyu ni mfanyabiashara, anataka maombi gani asimame nayo katika kuomba ili aweze kuzifunga hizo roho zinazoiba fedha. Kwa mfano umetuambia ile mtu anafika dukani, hiki kitu gani, hiki kitu gani, anaibiwa pesa. Nini ambacho na namba yako ya kukupata ili uweze kumwombea?
Kwanza kabisa kabla sijataja namba, wauzaji wa maduka, wenye watoto wanaosoma shuleni, yale maombi ya kumwombea mtoto au unafika dukani unasema ninaomba, ninafunika duka langu lisiibiwe, ninaomba sijui ulinzi. Hayo maombi naomba kwanza watu wabadilishe. Sijui namfunika mtoto wangu umlinde kule shuleni. Unapofika dukani, hebu ifunue, maana unapoifunika duka ya lako ina maana kwamba unataka wasilione. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu wanasema hatuuzi, na ni watumishi wa Mungu wameokoka. Namuuliza hamuuzi kwa sababu gani? Ukifika pale mnaombaje? Nasema sisi tunaomba Mungu alifunike. Sasa Mungu unapomuona muomba alifunike, atalifunika kweli.
Si anafunika kwa damu ya Yesu.
Atafunika kweli kwa damu ya Yesu. Lakini pia kama amelifunika, kitu kama kimefunikwa hakionekani, mteja hawezi kaliona. Kwa hiyo fika pale, lifunue kwa damu ya Yesu. Ifunue biashara yako iwe wazi, watu waone. Muombe mtoto wako kwamba naifunua akili yake. Ninapoifunua akili yake, kila kinachoingia kiwe wazi. Mwalimu anapofundisha kiwe wazi. Kwa hiyo tutaelekezana namna gani jinsi ya kuomba, kwa sababu hata barua kama unaomba kazi, ukiikosea barua huwezi ukapata majibu. Kama kwa kuomba kazi tunaomba kwa maelezo mazuri, kwa nini kwa Mungu tusiombe kwa maelezo mazuri? Na ndio maana Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu. Kwa hiyo Mungu anahitaji hoja zenye nguvu, atakujibu vile unavyohitaji. Namba yangu ya simu ni 0763 16 100 mwisho 6.
Na nyingine ni 06 24 30 940 mwisho 0. Hizo ndo namba zangu, lakini na ile namba niliyotaja ukipiga inapatikana. Kwa kweli naomba kama kuna mtu ananisikia ameguswa, kwa hiyo nahitaji sapoti yako. Niko tayari pia kinialika kwenye mikutano, kwenye makongamano, niko tayari kabisa kufika kusema kweli ya Mungu. Nina siri nyingi nyingi nzito ambazo nimeziona na nina watu wengi nimewaona wanateseka, yani uchumi. Unajua shetani amekamata uchumi wa watu. Kila mmoja analia juu ya uchumi. Kwa hiyo anapopata njia bila kuichunguza kama ni njia ya kwenda motoni. Najua kwenye kitabu cha Mithali anasema ipo njia ionekanayo ni nzuri machoni pa mtu, lakini mwishoni ni njia ya mauti. Yaani machoni inaonekana ni nzuri, mbele kuna neema, lakini kule unapokwenda unakwenda kupotea, wewe pamoja na kizazi chako, wewe pamoja na familia yako. Ndio maana ukinipigia tutaelezana mambo mengi, hata mambo ya mizimu, namna ambavyo watu wamejipeleka wenyewe kwa waganga wa kienyeji, wanaenda eti wanafunga mizimu. Mnachukua familia labda mko watano, inakatwa miti, mnaenda kwenye miti ya mlinzi, mnaoshwa dawa na nini. Hivyo vitu nimeeleza tu kule, lakini na shuhuda nyingi ambazo naweza nikaeleza ambazo pia nimefanya. Mimi huyu unayeniona hapa kama ni kuchanja chale nikiwa chini ya bahari nimechanjwa, lakini pia vitu vingi nimefanya. Kwa hiyo huko nimeona hapana maana, ndio maana nimeona tumtumikie Mungu. Kwa hiyo naomba tu labda kama hakuna lingine ni kuombee, nimalize kwa kuomba na nimshukuru Mungu kwa wewe kunipa muda wako kunisikiliza.
Amen.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu na Bwana wetu uliyeko juu, Mungu ambaye unatuinua, Mungu ambaye unatuwazia mema, maana umesema najua mawazo ninayowawazia ninyi katika Isaya Yeremia 33 mstari wa 3. E Mungu wa uzima, nasi Mungu tumekuita asubuhi ya leo, tumekuita asubuhi ya leo Mungu ukaonekane. Tazama msikilizaji wetu anayetusikia, ninahitaji Mungu wa uzima upate kuingiza kitu ndani yake. Ninamtuma malaika wako e Mungu wa uzima akaingize kitu kwake, ili kusudi njia zake zikathibitike. Maana umesema mtathibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Lakini pia umesema kwenye kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20 kwamba hulituma neno lake na kuwaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Tazama msikilizaji huyu wakati mwingine huenda alikuwa kwenye maangamizo, huenda alikuwa anakwenda kuangamia, hakujua kama naenda kuangamia. Mungu umeyatuma maneno haya kumufikia yeye kwa njia ya pekee ya muujiza ili kumtoa kwenye maangamizo yake. Nahitaji mbariki, bariki e Mungu maono yake, bariki e Mungu wa uzima mipango yake. Ninamkataa shetani na kazi zake juu ya baba huyu, juu ya mama huyu, juu ya binti huyu, katika jina la Yesu. Mbariki Jehova, simama naye, jidhihirishe kwake Mungu wa uzima, katika jina la Yesu. Ninahitaji e Mungu wa uzima neno lako likakae ndani kwa wingi ndani yake, ukamwezeke maarifa katika jina la Yesu. Adui shetani akanyamaze kimya kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Sante Mungu wa uzima pia kwa viongozi wote ambao wanasikia. Sante Mungu wa uzima kwa kila mtu ambaye ameguswa. Sante kwa michango yao. Asante Mungu wa uzima pia kwa simu zao. Asante Mungu wa uzima kwa kila ambacho wametoa. Maana umesema waliotoa mali zao watapokea mara 100. E Mungu wabariki, wakapokee Mungu wa uzima sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Watendee muujiza ulioufanya kwa yule mama Mshunami. Watendee muujiza ulioufanya kwa yule mama ambaye Mungu wa uzima hakuwa na kitu, lakini alikuwa na chupa la mafuta tu. Wakati mtumishi wake au mume wake yule mama yule Obadia alipofariki akiwa amewahudumia watumishi wako
Mungu wa uzima, yule aliyekuwa na modai lile deni liliisha, na yale mafuta yakafanyika baraka kwa damu yako takatifu, kafanyike baraka kwao. Pokea sifa, heshima na utukufu kupitia damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen. Mtazamaji na msikilizaji, nikwambie tu kwamba tutapata nafasi nyingine ya mwendelezo na mtumishi wa Mungu akiwa ametulia kabisa. Sasa hivi tuko hapa Kasulu na mtumishi wa Mungu ni mratibu wa mkutano, kwa hiyo ana mambo mengi ambayo anatamani kutuambia, lakini ratiba inakuwa finyu kidogo. Kwa tumepata nafasi hii ya kusikiliza ikiwa ni mwezi wa 8, yani Agosti 2023, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa wa mwezi wa 8 na kusogelea mwezi wa 9. Tutakapopata kibali na nafasi, tutakutana naye tena katika mwendelezo mwingine. Atatuambia mambo mengi, atatupa siri nyingi, atatuambia kwa sababu hapa tumegusa gusa hapa na pale kwa sababu ya kile ambacho anaendelea nacho kwenye kongamano. Kwa hiyo uwe na siku njema, endelea kufuatilia Promover TV. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera Joshua Richard pamoja na Jacqueline Kitua Mbura ambao wamehakikisha picha pamoja na sauti vimekaa vizuri sana. Endelea kubarikiwa na Promover TV. Shalom, shalom.